Wamemkosa. Elia Mpanzu nayo kama walimtaka wamemkosa. Simba tayari tushachukua, yuko Amadi Kibindoni, tunasubiria dirisha dogo aje kufanya makubwa.
Mfano mwana Simba na kusikiliza sasa, MZARAMO unampangia kikosi, Mpanzu yupo ndani.
Na ukifanyaje? Huyo tutampanga baada ya kuwa tayari kashaingia kwenye usajili. Huwezi kumpanga mchezaji ambayo hayuko kwenye usajili, utakuwa unakosea.
Sawa, tumefika Mbagala, tunaona hamasa ni kubwa sana. Vipi wito wako ama kauli yako, neno lako kwa wana Mbagala ni ipi kuelekea mchezo wenu wa Jumapili?
Sio wana Mbagala tu, mimi niwaambie wote wa Chang'ombe Mfulu, sijui Zinzila Mvule, sijui wapi kwa Limboa, mashabiki wote wa Simba wanatakiwa tukutane kwa Mkapa. Hapa tuko Mbagala Kizuiani, tumekuja leo saa hizi tushamaliza hamasa, tunakuja hapa kula biriani na watoto yatima. Tukishamaliza basi kila mtu atagawanyika. Hii ndio Simba, ukubwa wa Simba. Kwenye hamasa tunafanya mambo makubwa sana, hatuna baya kwenye hili.
Wenzenu Zanzibar kuna kauli imesikika, wanasema wanafyeka kichaka.
Wamekimbia kwa Mkapa.
Wamekimbia.
Kiingilio buku hawapo, wewe wataendelea kukaa hapa. Wameenda kutafuta mashabiki wapya ambayo waliokuwa hawapati nafasi huko ya kuja kuangalia kwa Mkapa. Asili yao hata ukiweka buku hawajazi kwa Mkapa, na wao wameogopa fedhea. Wameogopa fedhea, ndio maana wamekimbia Zanzibar kupata mashabiki wapya ambayo timu yao hawajaiona ikicheza ikiwa Dar es Salaam. Wameenda kule kupata hao. Kwa hiyo ina maana hapa wamepakimbia. Kwa hiyo wala si hatuna shida, waache wakatafute mashabiki wapya.
Sio kwamba labda kule ni kwa sababu ya mchezo wa ligi ya mabingwa.
Hapa wamepakimbia, kiingilio hakuna. Kwani mechi ile si umeiona iko nyepesi tu? Wamepakimbia hapa kwa sababu mashabiki watawafedhehesha. Si wanatakiwa waanze kusema na wao kwa Mkapa, si wanaiga ile kwa Mkapa atoki nani kwa Mkapa tutaujaza kwa Mkapa. Kwa hiyo wataendelea kuila kwa sababu, kwa hiyo sisi hatujali, waache waende huko, sisi tutaijaza ile ile kwa Mkapa. Kwa Mkapa pakubwa we. Kujaza kwa Mkapa usifanye masiara. Kwa Mkapa ili ujaze unatakiwa upigane kweli kweli. Kwa hiyo ina maana Simba kuhusiana na kujaza kwa Mkapa ni kitu cha kawaida. Naamini hadi kesho kufikia saa 10 hivi, saa 11 tiketi zote tutakuwa tushamaliza.
MZARAMO, tambo zako, watani zako wanakutazama Yanga, lazima watakuwa wanawaza kwamba maneno yako yanamaanisha kwamba wao hawana uwezo wa kujaza ule uwanja.
Hao wenyewe wanajua. Ukiona wamejaza kiingilio bure, wakiweka hata 1000 tu hawajazi. Wanajua. Ndio maana wamekimbia kwenda kwenye mashabiki wapya, mashabiki wageni. Umeona, na kule watasaidiwa na Simba kwa sababu wataenda kuangalia mpira, wanapenda football, wataenda kwa sababu wataenda kuangalia.
Kuna hili neno ambalo linazunguka mtandaoni sasa, kila mwana Simba anakuambia ni lazima tushinde. Sasa mashabiki wenzenu wa upande wa pili wanajiuliza kwa nini mnaweka neno lazima mshinde.
Kwani si walishahama wakasema ile timu sio bora tena, au hujawasikia? Simba kabla hajacheza na timu inaonekana ile timu nzuri na wanaisifia na mashabiki, lakini ikishamaliza kucheza wanasema ile timu sio nzuri. Kwa hiyo sasa hivi sasa sijui wana kauli gani, tunakuja waseme mapema ile sio nzuri au nzuri. Maana hata Oloya walisema Simba hatoki, lakini nikaja nikampiga 7 hapo, wakasema timu mbaya. Umeona? Juanangi walisema sisi hatutoki, itajirudia kama hiyo, wakaja nikapiga za kutosha hapa. Kwa hiyo na huyu naye waseme mapema tunakuja. Mimi wakati nishamgalauza chini, nishamkaanga kama chapati, nimemgeuza huku na huku, watakuja na kauli mbiu, watasema ile timu imejichokea.
Dakika 90 nyingine ngumu kwa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba
Hizo sio ngumu, nyepesi. Ngumu unasema wewe. Sisi kwa wana Simba dakika 90 ngumu zilikuwa ziko kule.
kwa sasa hii
Vijana wetu wako peke yao, lakini huku tuko pamoja. Hizi sio ngumu, nyepesi, kama tunakula mkate tu na chai.
ubora ni kwa sababu kwa nyumbani au kutokana na kikosi ulicho nacho?
Kwanza nyumbani, alafu na kikosi nilicho nacho. Mimi nimepita kwenye mikiki mingi sana, kama unajua. Naendaga ugenini nafungwa, alafu nakuja nyumbani nashinda. Na klabu kubwa kabisa. Na wale wanajua, ndio maana walianzisha vurugu kuona vile, wakaona yeye ndio basi tena. Kwa sababu walikaa vikao wakahamasishana, wakasema hii Simba hii, hii Simba hii kwa Mkapa hatutoki. Hivyo ili tusitoke lazima tumfunge magoli mengi hapa tukamalize kwao basi. Kwa hiyo ina maana wamekuja wametushindwa kule, wanaona uchungu, washajua na sidhani kama mashabiki wao watakuja.
Wametua paka na mabodyguard.
Hao si timu imekuja.
Mashabiki bado tunasubiria waje na wao.
Ulivyoona mabodigadi wale walioshuka nao Waarabu.
Sisi hata waje jeshi zima wala hatuna nini. Sisi waungwana, mpira tunaujua.
Jeshi zima la Libya.
Jeshi zima, askari wote waje nao Waarabu.
Libya kwa Muammar Gaddafi.
Tutawaua. Waje hadi Gaddafi aje. Wala hatuna shida sisi ya jeshi au nini. Hatuwezi kufanya mambo ya ovyo. Sisi tunaenda kwenye, tutawaonyesha uwanjani mpira ili siku nyingine wakome.
Watu watakuona MZARAMO kwamba ubakizi maneno.
We tukutane kwa Mkapa Jumapili.
Tukutane kwa Mkapa.
Jumapili tukutane kwa